Nilivyorudi kule ndani, yani kumevurugwa. Sasa kwa sababu nikajiuliza sasa huku nani amevuruga? Akashuka nyoka mmoja ni mkubwa kweli, mweusi. Alivyoshuka mimi nikawa nacheka nao kwa kweli, nacheka, tunaongea, tunaelewana kawaida. Basi ikawa nikiamka asubuhi nilikuwa nasumbuliwa tumbo, kwa ni muda mrefu kwa nasumbuliwa tumbo. Kila nikilala tumbo, yani kwa sipati muda wa kula chakula. Nikawa nimeenda dukani. Nilivyoenda dukani kuna mbaba mmoja akaniuliza hivi, we ni mchawi? Nikamwambia hapana. Akaniambia sitaki hela yako, toka mchawi wewe. Alivyoniambia vile, kumbe nilikuwa nimeshabadilishwa sura yangu kwa ipo ni nyoka, magamba ya nyoka. Baadaye nikaondoka nikaa nimeingia mle ndani. Nilipoingia kule ndani sasa kuna nyoka kama ametokea, ni hiyo nyoka anajibadilisha badilisha. Nikamwambia majirani, njooni, wakaja. Walivyokuja tu walivyofika pale, kaambia kumbe kuna nyoka yuko wapi? Kaonyesha yule, kumbe yule nyoka kama ameshatoweka. Alipokuwa ameondoka, majirani akaniambia mimi ni mchawi, mimi naenda kwa waganga. Akaniambia mambo mengi, nikawa na nyamaza. Nimeingia tena kule ndani, akatokea nyoka yule yule, anatokea na ondoka. Nikaita tena mama mmoja aitwa Mama Juni, nikamwambia hivi, huku ndani kuna nyoka. Akaniambia yuko wapi? Nikamwambia yule pale, njoo muone. Amefika pale mlangoni, hajamuona, lakini mimi namuona. Baadaye wakakaa kikao pale pale kwenye ile nyumba, wakaanza kuniambia mimi ni mchawi, naenda kwa waganga. Nikanyamaza. Watu wakawa wanatokea, yani hadi mchana wanakuja pale na waita na waambia, lakini wanasema mimi ni mchawi. Kanavumilia vile. Baadaye siku nikaondoka. Nilivyoondoka sikulala mle nyumbani. Nikaenda kulala sehemu moja kwa mkaka mmoja hivi, naye alikuwa anatumikishwa. Baada ya kulala kule nikaonyeshwa kwamba kuna mdada mmoja, yani ule kaka, kuna binti mmoja huwa anakuja ule ndani. Kaambiwa kwamba ondoka sasa hivi, kupo ni usiku. Nilivyokuwa katika mawazo yale, akatokea ule binti ni mweusi, alikuwa amevaa kama vazi la kimalkia. Akamwita ule kaka. Kuna kikengele fulani hivi akigonga tu hivi, ule kaka anafahamu kwamba anaitwa. Alivyogonga nikaa nasikiliza ule kaka aniagi wala nini, aka anaondoka tu hivyo hivyo. Nikasema kwa nini wanaondoka, anaondoka huyu? Nikaa namfuata yule kaka. Nilivyokuwa namfuata nikakuta sehemu moja ni sehemu ambayo haina nyumba wala majani wala nini. Nikamkuta yule kaka na yule dada wamesimama wanaongea. Nilivyowakuta pale, yule dada naye akawa ameniona. Alivyoniona akawa amechukua kisu anataka kunipiga, tukapigana pale. Tulivyopigana mimi nikashindwa, nikaondoka nyumbani. Basi nikaa nimevumilia hivyo. Siku nikaambiwa kwamba nenda Moshi. Kaenda Moshi. Dhamira yangu ilikuwa nikaenda kumuoa babangu. Siku nikafika, nikamkuta siku alikuwa yuko nyumbani, yupo kwa ndugu yake. Nikaonyeshwa picha, nikaambiwa kwamba huyu muue. Nikafika pale, nilikuwa na hasira. Nilipofika pale akawa ameingia bafuni, nikamuingia kwa njia ya nyoka. Alivyoingia pale hivi akawa amepiga kelele. Alivyopiga kwenye kelele kuhusu bafuni kwa chooni. Alivyopiga kelele kule, mguu kaingia kwenye sinki na kuvunjika mara mbili. Sasa mimi nilipokuwa pale nje nikafikiri kafa. Nilivyosikia sauti yani imetulia, nafikiri kafa. Nyoka katoka. Nyoka alivyotoka mle alikuwa na damu. Nikamchukua ile nyoka. Nilivyomchukua ile nyoka nikasema huyu mbona ametoka na damu, atakuwa tayari. Nikatoka pale nikaenda sehemu nyingine. Nilivyoenda kupumzika, nikapigwa simu nikaambiwa kwamba baba yako amevunjika. Nikasema baba amevunjika eh? Ni mzima eh? Nikaambiwa ni mzima kabisa ila kavunjika. Siku nilivyokuwa naambiwa vile, akatokea huyo shetani. Mimi namuita shetani kwa sababu alishatokea. Anacheka kweli, anacheka kwa dharau. Nikasema huyu anacheka kwa sababu mimi nimeshindwa mipango yangu, lakini mipango yake kwamba ikishindikana akasirika. Nikanyamaza. Nikafika pale hospitali, nikamtia moyo, nikamwambia pole, kumbe najua ninachokifanya.
Akaniambia nilikuwa nimeona nyoka. Nikamwambia nyoka yeye. Nikaondoka. Nilipoondoka nikafika nyumbani, pale maeneo ya nyumbani. Wakatoka nyoka wengi kwenye mti. Wengi sana, walikuwa nyoka wengi zaidi ya 10 wanatambaa. Walivyoshuka tu hivi, walikuwa wanashuka kwa chini. Nikawa nimekaa pale nje wakaniviringa. Nikasema, nyoka mbona wamekuja wengi? Hadi watoto walikuwa wamekuja vinyoka vidogo. Kanyama, nikawa nimesimama pale pale. Watu wakaja na mafimbo, wengine na mashoka, wengine na mapanga. Nikamwambia nyinyi msiue nyoka hata mmoja. Wakasema tuue tuue. Wakampiga mmoja. Walivyompiga mmoja akataka kuning'ata mguuni. Nikaruka. Nikasema akili nani, nikakumbuka kwamba niliambiwa kwamba usiue mdudu yoyote anayetambaa. Walivyomua ule saa wale wengine wakauawa wote. Nilivyotoka pale kaondoka Arusha kwenda Arusha, nikakutana kule ndani hamna hata nyoka. Katulia pale. Nilivyotulia pale nikaambiwa kwamba nilikwambia usiue mdudu yoyote, kwa nini uliua? Nikamwambia mimi sijaua mdudu. Baadaye akaniambia sawa. Zikawa zinatoka barua kutoka kwenye bati, zilikuwa zinashuka, zikawa nasoma. Baadaye na wakaniambia Jessica, kaambiwa hivi kwamba jiunge, kama umependa kujiunga na sisi tunakupenda, naomba usaini. Sasa kila nikitaka kusaini mkono unakataa kabisa.
Na hiyo zilikuwa zinatoka kwa nani hizo barua?
Zinatoka juu ya bati zinadondoka chini.
Hazielezi kwamba nani ameituma.
Hazikuwa, yani jina alikopo alionekani pale nani kazituma, ila zilikuwa zinaomba kwamba nijiunge ni saini. Nikaa nimekataa, zikuja kama barua mbili nikazikataa. Baadaye nikawa nakuta vitu kwenye begi langu, visu vimechora alama za tatu, vituko vinakuja vitu vingi vingi sana. Baada ya hapo nikawa nimetoka Arusha. Nilipotoka Arusha nikaja Tabora. Nilipokuja Tabora nikuja kwa ndugu yangu. Nilipokujaga huku
Ndugu yako yupi huyo?
nilikuja kwa mjomba wangu.
Na ulijuaje ni mjomba wako? Maana mwanzoni umetuambia kwamba ulikuwa haumfahamu mama yako.
Mimi nilikuwa Arusha, siku nimeenda kwa bibi mzaa bibi yangu, yani bibi mzaa bibi yangu na baba yangu. Nilipofika pale mi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Kafika pale nikamwambia yule bibi naumwa tumbo. Nilipofika pale kumbe alikuwa mtoto wake amekuja. Baadaye yule baba akaniambia kwamba naomba tuende wote Tabora. Nikamwambia sawa. Nilivyokubaliana naye tukaja Tabora. Ila mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo tu na tumbo kuwa kubwa. Nilivyokuja huku nikaa nalala pale nakula vizuri, lakini nilikuwa nasumbuliwa tumbo. Nikamwambia yule baba naomba unipeleke makanisa yaliyo haya yanayoombea. Baadaye ndo nikaa naota usiku vitu vya ajabu ajabu. Ndo nikaja nikamwambia mjomba kwamba nimeota hivi na hivi. Alivyosikia hivyo akaogopa, na mpaka nikaa nimeletwa mahali hapo kuja kuombewa juu ya tumbo langu, juu ya maisha yangu, na nikapona.
Kwa umepelekwa kanisa gani?
Nilipelekwa Mwinyi Pentekoste. Lakini kabla hapo nilishaenda makanisa mengi Arusha. Nikaa naenda kwenye makanisa, nilienda kama makanisa 4. Nikaenda kwenye hilo kanisa moja. Kwa ni nabii. Kwa nilienda kanisani. Kwa mimi na wakaka fulani. Tulivyofika pale sasa yule baba alikuwa ni nabii. Nikaambiwa kwamba hapa ondoka, pana hatari.
Ukaambiwa
Yaani nikaambiwa kuna marafiki zangu ananiambia ondoka, lakini yule mkuu ananiambia hivi kwamba nenda nitakusaidia.
yule mkuu sasa anakuambia nenda, atakusaidia.
Nitakusaidia. Nilivyoenda, nikaenda nimetambaa pale, nimefika pale. Kuna njia na naweza nikajigawa kwa njia nyingi. Kwa njia ya nyoka naweza nikachukua sura ya mtu nikaenda nayo pale. Nimefika pale jukwani, akaa sasa ule nabii akaa anakemea anakemea. Akasema nimeona maajenti wako wengi sana hapa, ni wametawala. Sasa kila kitaja jina lilikuwa linalenga kwangu na wale wa kiume wakaenda. Sasa kila tukitaka kumpiga tukimgusa tunaona moto, yani tunaungua mikono. Akaja yule mkuu, yani yule Ndo akaja, kwa sababu alikuwa ameshiba litumbo likubwa, akawa amekuja pale, kila akitaka kufanya hivi, akitaka kunyosha mkono anaanguka chini, akitaka kunyosha mkono anaanguka chini. Baadaye akasema turudi, na dawa fulani hivi tukaweka mkononi, tukawa tumeenda ya kupuliza. Tumefanya vile, tumefika pale tukachafua ile ya hewa, tukachafua kanisa, tukachafua umini, lakini hatukuweza. Baadaye tukawa tumerudi. Ndio mpaka nimefikaga huku, nikaja kwenye kanisa.
We ilikuwaje mpaka ukaamua kuacha? Maana ulisema ulikuwa unaagizwa, unatumikishwa, lakini ukaamua kuja Tabora ukaenda kanisani. Ulipoamua kuchukua huo uamuzi ilikuwaje? Kwa nini uliamua kuacha?
Mimi niliacha kwa sababu nilivyokuja kuombewa, nikafunguliwa, nikamwamini Mungu kwamba Mungu anaponya na anaweza. Kwa hiyo wanaonisikiliza kwa sasa, wanaosumbuliwa kwa tumbo, kwa kutumikishwa, waamini kwamba Mungu anaponya na anaweza.
Unafika ilikuwaje?
Siku nilipofika pale nilikasirika kwanza, lakini alivyokuwa anaongea mchungaji, yani ni kama vile alikuwa akilini mwangu. Na alivyokuwa anaongea vile, kwanza nilichukia. Aliniambia kwamba huyu dada angepotea, na kweli ningepotea mazingira ya kutatanisha. Nilikuwa najua, maana sio mara moja, nilishaambiwa zaidi ya mara nyingi kwamba sisi tunakuja kukupoteza, tunakupeleka nchi nyingine. Kwa hiyo mimi nilipofika kwa huyu mchungaji, cha kwanza alifunuliwa hivyo na akaniombea na nikapona.
Wale watu ambao walikuwa wanakuagiza, wale wakuagiza na washirika wenzako, uliendelea kuwaona ama ilikuwaje baada ya hapo?
Baadaye nilikuja nika bado na waonaona, lakini sio sana. Lakini kuna wachawi wengine humu Tabora wakanajiinua juu yangu, wananifuata, wananipeleka kwenye vikao mbalimbali. Nikawa natumikishwa bado tena kidogo. Lakini kadri ya maombi nikakombolewa, na mpaka sasa hivi hata sijawahi waona. Na hata huyo mkuu anajua kabisa, yani ameshashindwa na hajawahi niona tena. Kama mimi hadi nimewekwa mali, nikaa nimepewa mali, nimepewa magari, nimepewa hela. Baada ya hapo nikaa nimepewa hadi mume, lakini nimepewa hadi viwanja, nimepewa nyumba kubwa, lakini vile vitu huwa vina masharti. Na baada ya hapo mimi nilivyo hadi ni pete niko nayo, mkufu nayo, vazi nalo, taji nalo, lakini nilivyokuja kuombewa vikapotea vote.
Na tumbo, kwa nini tumbo lilikuwa linakusumbua?
Tumbo mimi sijui, lakini yani mimi tumbo lilikuwa linanisumbua nikiwa mdogo. Ni muda mrefu sana tumbo lilikuwa linanisumbua.
Na baada ya kufika Tabora na kuweza kuombewa, kwa sasa unaendeleaje na unapatikana wapi?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu, na nipo Mwinyi, maeneo ya shule ya msingi kwa mchungaji mshauri.
Ni kushukuru sana ndugu mpendwa msikilizaji ambaye unazidi kufuatilia popote pale ulipo. Asante sana, asante sana. Hiki ni kipindi cha Ushuhuda na unamsikia binti hapo ambaye anaeleza kuhusu mapito yake, yale ambayo ameweza kuyapitia maishani, jinsi ambavyo aliweza kupata changamoto mbalimbali za maisha na masuala ya nguvu za giza, lakini kwa sasa yuko vizuri na anamtumikia Mungu. Baada ya kuwa tumezungumza na binti huyu ambaye ameweza kutoa ushuhuda, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa, ameambatana na mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye aliweza kumpokea na kumwombea na hadi kuweza kufunguliwa. Yuko hapa basi kwa wakati mwingine tena ni kukaribishe mchungaji, tukumbushe jina lako na utueleze ilikuwaje siku ambayo ulikuwa unampokea Jessica. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu na ni mwema, anayeweza yote kupita vitu vyote na anayetuwezesha siku zote. Damu ya Yesu Kristo imefanya mambo makubwa tena ya pekee kupitia kwa binti huyu, na si kwake pia, hata kwa wengine pia. Na binti huyu wakati analetwa kwangu, Aliletwa na ndugu yake kwa mara ya kwanza, akiletwa kwa ajili ya maombezi, na ndugu yake alidai kwamba anaumwa tumbo, anawasumbua tumbo haliponi. Lakini alipofika pale katika ulimwengu wa roho, nikamwambia ndugu yake, nikamwambia huyu sio mtu, ni agent. Na nilipomwambia hicho kitu, nadhani hata binti huyu kwa katika ulimwengu wa roho alikasirika na aliona kama amekasirika kwa sababu tayari nimemgundua. Na baada ya kumchukua kumwombea siku ya kwanza na ya pili, ndugu yake akanipigia simu akaniambia, hapana, naomba mchungaji, huyu binti ukae naye kwa jambo maombezi maalum siku zote. Mimi nikampokea kama tu watumishi wa Mungu. Najua shetani ni mdogo kwa Yesu. Kwa hiyo nikamchukua, tukaanza kumfanyia mahuduma za maombezi kila wakati. Kwa hiyo tumegundua vitu vingi sana ambavyo binti huyu alikuwa amefungwa akitumikishwa na shetani, na hata hiyo kusema kwa tumbo linamuumiza, alikuwa na uwezo wa kuishi hata wiki moja akisema kwamba hawezi kula chakula chochote cha binadamu. Lakini toka sasa tumefanya maombi kwa ajili yake, mpaka sasa anakula chakula, anakula. Naona mpaka Mungu amemfanya amenenepa, yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ni mambo mengi ambayo nilikuja kujikuta kuyagundua kwamba watu wa namna hii, natoa ushauri kwa watu wengine, kama hauna nguvu ya Mungu usifanye hii kazi, kwa sababu nilikuja kujikuta kwamba hata mimi nilitafutwa ulimwengu wa roho, kwamba kwa nini huyu binti memtoa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ndio kuna vipengele vingine nafikiri hajavishuhudia, ameviacha kidogo. Nafikiri siku nyingine Mungu akipenda ataendelea tena kitu kingine kitaendelea tena kingine. Kama hivyo sema kwa kwamba kwa wachawi wengine walikuja kumtumisha Tabora, walikuwa wanamfuata, maana yake wanafanya vikao, lakini pia wakati mwingine nafahamishwa, najua kwamba kuna kitu kinachoendelea, lakini si kuogopa, na ukanae kufanya maombi. Wakati mwingine maombi, utafanya maombi kwa kweli, kama una moyo mgumu, kazi hiyo ungeweza kuifanya kuiacha, kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo sio kazi ya kawaida. Hata yeye ulimwengu wa roho pia alikuwa anafika mahali anachukia tu yale maeneo ya kanisa kuishi pale kwa hataki. Sasa ndugu alipojua kwamba kumbe alikuwa anakaa na binti si mgonjwa wa tumbo, bali alikuwa ni agent. Ndugu yake akasema sihitaji kabisa kwangu hata kukaa kwangu tena. Akaniambia sihitaji kabisa kwangu kabisa. Kwa nafikiri kilichomfanya aliogopa. Sio yeye aliogopa, aliofuata kama ni mimi kibinadamu, kama sijaokoka na mimi ningeogopa. Na mimi ningeogopa hata mimi. Kwa hiyo aliogopa akasema, akaniambia mchungaji, sihitaji kabisa. Yani sihitaji kabisa, sihitaji kabisa. Yani naomba tu mchungaji kaa naye tu kama kwako sasa, sihitaji kabisa. Kaambia okay, nikasema asante, nashukuru Mungu amenipa binti. Nikasema asante Bwana Yesu kwa sababu tayari ni zawadi ya Yesu Kristo kutoka mbinguni. Kwa hiyo mpaka sasa toka ilikuwa mwezi wa kumbuka, ilikuwa mwezi wa sita mwaka jana 2018 mwezi wa sita tumefanya maombi kidogo, akawa ghafla amerudi nyumbani Moshi. Alipofika kule Moshi hali ikabadilika, ikawa ni mbaya, kwa sababu wale maagenti wenzake walijua kwamba mwenzao amewatoroka. Walipojua ni mwenzao ametoroka, kwa hiyo binti baada kama wiki moja siku tano alirudi Tabora. Yaani ile nguvu ya Mungu tunaomba sisi huku, nguvu ya Mungu ikamrudisha, akawa ameamua kurudi wapi? Tabora. Alivyorudi tumeenda kumfanya maombi kwenye hali ile, kuondoka kwenye hali ile. Wakati mwingine hata ufahamu wake ulikuwa umeshafika mahali, umeishi katika ulimwengu wa kidunia mwingine, hata ukimwangalia kwa katika binadamu kawaida alikuwa hayumo katika ulimwengu wa kawaida. Kwa hiyo Yesu ameendelea kumsafisha ile fahamu zake, kumuondoa kwenye ile hali, kumvunja, akiondoa kila kitu na yale manyoka yote alikuwa akiyaona, kila kitu. Alikuwa uwezo huo, maana yake kama usema alikuwa na uwezo wa kuondoka usiku wa kupanda, kuondoka na kwenda. Na anafanya kazi zile za kichawi za kishirikina, akitumikishwa anarudi. Na alikuwa anazifanya, sio kama alikuwa anapenda, alikuwa hapendi kuzifanya. Ni kama aliunganishwa kwenye kazi hizo tu. Kwa hiyo mpaka napofikia hatua hapa na fanya maombi juu yake, na kuna vitu vingi, lakini mpaka sasa tunaposema Yesu amemfungua na amemuokoa, amemwacha huru. Na kuna mambo mengi ambayo mengine amesema kwamba akikumbuka mengine kwa muda mchache atapanga tena vizuri, aendelee kuambia wasikilizaji ili watu waendelee kutambua shetani anavyoharibu watu. Wakati mwingine pia inatisha sana. Kwa hiyo tuko Mwinyi, maeneo ya shule ya msingi ya Mwinyi pale tuna kanisa kubwa liko pale, inaitwa Pentecost Holiness Mission, na tuko pale. Hata ndugu yake alikuwa anamwambia kwamba binti yake ameshapona, wala asihofu sana kokote aliko. Alikuwa anaitwa Lilian, sasa hivi anaitwa Jessica, ameshabatizwa, anamtumikia Mungu pale Na anamuona Yesu. Kwa hiyo hata ndugu yote asimhofu tena, wala anapenda kuimba sasa hivi, anapenda mtumikie Yesu, anapenda kuomba, na Mungu amempa vitu vya ajabu sana. Kwanza akafika kwako na akaomba na akajua una kitu gani. Kwa Mungu amebadilisha ile karama ya shetani, ameondoa, ameleta karama ya Yesu ndani yake. Kwanza akajua kwamba wewe unafanya hiki na hiki na hiki, japo yeye sasa hayuko ulimwengu ule, ameshatoka huko, sasa hivi yuko katika uongozi wa Yesu Kristo mwenyewe. Sasa amekuwa ni punda wa Yesu. Sasa hivi sio punda ya zamani ya shetani. Kwa hiyo najivunia kwa hilo.
Na kupitia ushuhuda huu una kitu gani cha kumweleza msikilizaji ajifunze nini kupitia ushuhuda huu?
Napenda jifunze kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Yesu Kristo. Kwamba Yesu kama ilivyosema kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Kolosai wa kwanza sura, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, kwamba alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza atupeleke katika pendo la Yesu mwenyewe. Maana yake ni kwamba kama mtu anateseka na mambo mbalimbali, akimpeleka ndugu kwa Yesu Kristo, Yesu anaweza kumfungua na vitu ambavyo havijulikani. Wandugu wengi wana watu mbalimbali majumbani kwao, wanaona mtu haeleweki, ana mambo mbalimbali, lakini wanakaa kumlaumu, kumlalamikia, kumbe ana vitu ambavyo ni vigumu sana. Lakini akipelekwa kwa Yesu Kristo, Yesu huko ndiko siri zote zinavunjika, na haya mambo asingeyazungumza kama ingekuwa kwa shetani. Lakini kwa sababu tayari ameshatoka kwenye giza hilo, ndio maana ana ujasiri kuyasema yote, kwa sababu tayari Yesu amemweka huru na yuko sahihi. Kwa hiyo napenda wasikilizaji kwamba ni vizuri wampeleke kwa Yesu Kristo kila ndugu ambaye ana shida mbalimbali. Na pale Mwinyi tumeombea watu mbalimbali, sio huyo peke yake huyu. Tuna watu wanakuja wanaombea kisukari, wanaombea wenye pressure, wenye kansa, magonjwa ya moyo, na huyu ni mmoja wapo, lakini wako wengine mabinti mbalimbali na ambao wamekombolewa, na wengine watakuja hapo watatoa ushuhuda. Wako mbalimbali ambao Yesu amewafungua. Kwa hiyo pale tuna masaa yote ya kufanya ibada, masaa ya maombi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tunafanya maombezi mbalimbali kuanzia saa 8 tu mpaka saa 12. Kwa mlango wa kanisa huwa pale haufungwi. Na ukija pale utatukuta, utampata mchungaji au mwinjilisti, utatukuta pale si masaa yote. Kwa tunao vijana ambao wanafanya huduma hizi kila wakati mahali pale Mwinyi, eneo la karibu na shule ya msingi.
Tupatie mawasiliano.
Mawasiliano yetu, na nitataja namba pia ya kwangu na pia na huyu binti unaweza ukampigia simu ukampata. Ukihitaji aje kanisani kwako ashuhudie, anaweza kaja akashuhudia kama ni mchungaji. Taji binti huyu afike hata kwako. Ameongea machache hapa, lakini akiwa kanisani anaweza kaongea mengi kupita maelezo na kuwafundisha watu na kuambia jinsi ambavyo shetani anafanya kazi, ili Wakristo wajifunze kujua kwamba shetani anafanya kazi gani. Kwa hiyo kuna namba hapa za huyu binti yetu. Kwanza kabisa ni 0788994698. Tarudia tena namba zake 0788994698. Namba ya Voda ni 074247845 mwisho 4. Tarudia kusoma ya Voda hii ya binti Jessica ni 074247845 mwisho 4. Anaitwa Jessica. Na namba yangu mimi kama mchungaji kiongozi mahali pale ni 0687 8 tena 7 51 68. Tarudia tena namba yangu, unaweza kunipigia ndugu msikilizaji kwa namba yangu 0687875168. Ndugu msikilizaji, wakati mwingine ushuhuda huu utaendelea tena siku nyingine, lakini tafuta kwa namba hizo, na kama unataka kutufanyia maombi, karibu kanisani utatupata. Mungu akubariki.
Haya, mama mchungaji, pia unalo la ziada la kuweza kuongezea? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kila mmoja ameweza kusikia ushuhuda. Huu ushuhuda umetujenga. Ni jinsi gani kwamba wewe ukimpokea Yesu atabadilisha maisha yako. Kwa mama yangu, baba yangu, mahali ulipo, Yesu anakutafuta sana na kutaka wewe. Haijalishi upo katika mitego mingapi ya shetani na kutumikisha wewe, lakini muamini Yesu, mpokee na atakupumzisha mizigo yako. Tunaona kwamba binti yetu ameweza kupumzika nayo mateso aliyokuwa nayo. Alikuwa anatumikishwa, alikuwa anatamani hata muda wa kulala alikuwa hapati usingizi. Siku alivyoombewa alisema kwamba yani kwa kweli namshukuru Mungu alilala mpaka saa 4.
Akasema mama, nilikuwa sipati muda wa kulala. Kwa kweli ni jukumu letu sisi kuweza kuombea familia zetu. Na wamama nachowasi tuangalie sana familia zetu. Wewe unaweza ukawa chanzo cha kuharibu familia yako. Yule mama angekuwa anaamua kujituma kusema kwamba huyu mtoto japo sijamzaa mimi, angemlea vizuri. Kwa hiyo mama unaweza kusababisha mtoto akawa chokola na akakuletea balaa nyumbani. Umeona sasa? Kwa hiyo natakiwa sisi tusimame imara kama wamama. Mungu ametuita sisi ni waangalizi, ni waazili wa mambo ya ndani. Na wasio wachungaji, tuwe na mioyo ya kuweza kuwatia waume zetu mioyo ili kwamba waweze kumtumikia Mungu. Kwa kweli mimi jambo lilipofikia hili nilikuwa nawaza nikasema itakuwaje? Watoto wangu walikuwa na ubinti. Lakini nilikuwa namtegemea Yesu, naamka usiku ninaomba, na Mungu anaonekana kujizilisha. Kwa kweli Mungu alitenda mambo makubwa. Wengine walikuwa wanamuogopa, nasema binti itakuwaje sasa? Yaani mimi kwa kweli nilikuwa namwangalia Yesu tu kwa sababu Mungu anaweza kila kitu. Na tulikuwa nikiomba usiku, nikiamka kuomba saa nyingine kwa sababu Mungu anakuwa amechoka na kazi nyingi ya kuombea watu anakuwa amechoka. Nilikuwa nasema mimi naomba, nashangaa mambo mengine Mungu ananionyesha. Na asubuhi nakuta binti ananiambia wakati mama alikuwa naomba, walikuwa wamekuja watu kama vile kunishika wanipaishe. Ulipokuwa nakemea kwa jina la Yesu nikawa nachoa na hiyo nguvu. Kwa hiyo wamama nawatia moyo sana, tuseme katika kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu atajizisha katika kazi yake. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Mimi ni kushukuru sana sana wewe ambao umeweza kufuatilia kipindi hiki cha Ushuhuda. Tunakuwa tumefika tamati kabisa katika siku ya leo. Asante kwa wewe ambao umeweza kutuma ujumbe wako mfupi. Anasema ushuhuda, Mwalimu Amos Goweko, hongera kwa kuokoka Jessica. Vita inaendelea kwa kasi sasa, simama na Mungu azidi zaidi ukiomba na kufunga pamoja sana Jacktan. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema ushuhuda, anaitwa Abasi, anapatikana Malolo, mtaa wa Kombo Masai. Anampa sana pole dada Jessica, lakini anamwomba ashikamane na Mungu. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema ushuhuda, anaitwa Danieli Matias, anasema jipe moyo tu, Yesu ni mwema. Pia Mungu amtie nguvu mchungaji kwa kazi hiyo, Mungu atamlipa tu. Mwingine huyu hapa anasema USD Tikiti Manyata kutoka Kabila, pole yake dada huyo, na amefanya vizuri kumjua Mungu na kumwamini kwa mambo yote. Mungu ambariki katika maisha yake. Na kuna mwingine huyu hapa anasema ushuhuda, Kibanzi Haruna, mfalme wa salamu, katibu mkuu High Camp mkoa wa Tabora, Minazi Mikinda. Pole sana Jessica, maisha bila Yesu ni sawa na kuhamisha bahari kwa kutumia kisoda. Ubarikiwe mchungaji mshauri, Mungu akubariki, Yesu anaweza. Lakini pia mwingine huyu hapa anasema ushuhuda, anaitwa Paul Nathanieli Ngasa. Kweli Mungu ni mkuu, nimejifunza kwamba hata ukiwa katika hali gani anaweza. Asante sana sana wewe ambao umeweza kutuma ujumbe, na jumbe ziko nyingi, lakini muda wangu tu hauniruhusu kwa ajili ya kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye tumeweza kukaa wote tangu nianze kipindi hadi sasa ambapo nafika tamati. Mungu ni mwema sana. Nikukumbushe pia wewe ambaye una ushuhuda, leta ushuhuda wako ili tuweze kusikia hapa, ili watu waweze kubarikiwa, watu waweze kujifunza kupitia mapito yako. Lakini kama uko mbali, unaweza ukanitafuta katika namba yangu ya simu ambayo nitaitoa muda si mrefu. Kama uko mbali na unataka kupata utaratibu wa jinsi ya kufika hapa na kuleta ushuhuda wako, unaweza ukanitafuta katika nambari yangu ya simu ya 0766 29 43 35, 0766 29 4335. Hiyo ndo namba yangu ya simu. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe bin Teacher. Uwe na siku njema. Jacktan Msafiri pia anapatikana katika Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri, lakini pia bila kusahau kwenye YouTube natumia jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Uwe na siku njema, kwa heri.
Watamani watembelee, hatuna msaada mwingine zaidi.